Wa kiume leo nimeferi kweli kweli. Maisha mbona yanazidi kuwa magumu? Nifanyeje? Njaa inauma, hela sina, nifanye mbinu gani? Mtu naye ukimwomba hela, mpaka na rafiki yangu yule alishakuwa mshona viatu yule naye nimemwomba kama 200 naye anasema hana. Au na mimi niwe mshona viatu nini? Sasa changu, ngoja niende nyumbani nikabuni, tafanyeje? Lakini sasa nikienda tena nyumbani nitaenda nikafanye mbinu gani? Nitoke senta kweli bila kula? Cha muhimu kweli. Wanasema mjini kisomo, kijijini nguvu. Sasa nitumie kisomo, nitumie mipango ili niweze kula. Sasa mipango gani? Aha. Ambaye hajaenda shule inabidi atumie njia ya kujifunza mtaani. Sina hii njia inapitika watu kweli. Au mbinu gani naweza kuitumia? Kae kwanza nijadili mbinu gani nitaifanya ya kuweza kuingiza hela. Pana mbinu gani ya kuingiza hela? Maisha yamekuwa magumu, jua kali. Hapa nifanye mbinu gani? Maisha nayo ni magumu magumu magumu. Nimewaza niende nyumbani, nikafanyeje nyumbani? Sijara, hela nayo hamna. Sasa hapa nifanye mbinu gani? Se we, mpaka kichwa kinawasha. Hela bana zimeshakuwa ngumu.
Yangu vipi?
Kwema mzima kabisa.
Mzima. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani huko.
Nzuri.
Eti niko hapa nawaza hapa.
Dawa za nini?
Matatizo.
Tatizo.
Matatizo yani yani
Kama tatizo gani hilo?
yani matatizo yani msiba.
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 Pole.
Yani sasa nitapoeje kabla sijafika kwenye msiba yani? Ni msiba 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 msiba. Najiuliza nilie na shindwa yani rafiki yangu sijui utanisaidiaje rafiki yangu. Maisha nao magumu ndo nimekaa hapa najifikiria kwamba kwenye msiba nitafikeje.
Kwa ndio maana umekaa hapo na wapi?
Nawaza nitafikeje kule, nitafikeje kule msiba, msiba, tatizo msiba, nitafikeje?
Rafiki yangu pole bana eti.
Tapoa tu maana ameshajitokeza nitafanyeje rafiki yangu? Kumbe ameshajitokeza nitafanyeje?
Pole bana.
Haya bana, shukuru.
Haya, shika pesa rafiki yangu.
Asante rafiki yangu. Mungu akujalie.
Aya, mimi nimeenda.
Haya, Mungu akujalie eti.
Aya.
Haya, wasalimie.
Aya, poa.
Haya bana. Sije hii itanifikisha kweli msibani. Nashukuru bana. Ona mama. Aha. Kumbe mbinu ni msiba. Mbinu ni msiba. Kwa cha kufanya hapa ni kuanza kulia. Anaweza kukomea huyu huyu. Hamna. Hapa wanapita wengi. Nikianza kulia tena msiba. Nani alishaenda msibani akaacha kutoa mchango? Nani? Hata kama umjui lazima utatoa tu kama pole, kama alivyosema kwamba pole. Hapa tayari nimekula. Sasa wafike kwa hata wawili. Sasa kuwapata wale wawili nilie. Jamani, jamani, msiba huu. Hao wananisikia? Sinatakiwa nisikie. Maisha ya kweli, maisha ya kweli, nilikuwa nampenda kweli kweli.
Oh, vipi? Vipi? Imekuwaje? Mbona unalia kama mtoto?
Msiba,
Msiba gani?
msiba, nimefiwa.
Umefiwa? Umefiwa na nani? Eh? Jikaze, niambie umefiwa na nani?
Meshajikaza mno, usimwone mwanaume mzima analia, ujue kuna tatizo.
Umefiwa na nani?
Nimefiwa. Shangazi kafa.
Shangazi yako?
Shangazi kafa. Alikuwa anasafiri akaanguka na bajaji.
Shangazi
Bajaji zile zenye matairi matatu ni nini? Bajaji.
bajaji.
Ameenda kugongana na lori kule.
Unajua unanishangaza ndugu yangu. Sasa amesafiri leo asubuhi.
Amesafiri leo sasa nimepigiwa simu saizi tu, simu ya pigiwa simu na yenyewe imeshua moto.
Mwanangu pole, pole kabisa, pole.
Ndio nawaza nitafikaje msibani.
Kwa hapo hauna lolote mfukoni.
Sina hela hata 100. Na inatakiwa maiti tuifuate sasa.
Pole. Pole sana.
Msiba jamani, msiba. Rafiki yangu sijui unanisaidiaje.
Sasa ni hivi, unasikia? Mimi na kahela humu kidogo, ngoja nikupe. Kwa vile na wewe unanisaidiaga, ngoja nikupe. Hii hapa chukua.
Mungu akusaidie.
Weka, weka, kaa.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea hapa nyumbani. Ngoja nikaangalie mishe, tunaweza tukaenda wote msibani.
Aise, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Unasikia? Haina shida.
Msiba huu. Na mimi niende nikajiandae sasa. Maisha yanazidi kusonga. Naona bana. Ndio maana nikasema mjini mipango. Sasa hapa nikomae. Nikomae. Huko naweza kunipiga sachu akazichukua zote. Tofautisha. Sasa hapa kiongezeka hapa tu mtu mmoja, maisha yanasonga. Una bana. Se. Maisha kama yanaendaga mdogo mdogo. Niendelee kulia tena. Tayari. Msiba huu jamani, msiba huu. Aisee, yani nilikuwa nampenda kweli kweli yani. Kwema kwema.
Habari.
Njema kabisa. Ila msiba tu, msiba.
Mbona msiba?
Nimepatwa na msiba.
Pole. Umefiwa na nani?
Nimefiwa mtoto kule. Mtoto nilikuwa nimebebesha mimba kule. Yule mtoto wa kwanza yule ambaye nilikuwa nakusimulia yule.
Ah,
Amefariki.
pole sana. Mbona umekaa hapo kwenye jua?
Hapo.
Ndio nawazia kwamba nitapateje nauli ya kunifikisha kule.
Kwa hiyo wewe shida yako ni nauli.
Nauli sina. Rafiki yangu labda utanisaidieje? Kwa kweli maisha magumu kweli kweli. Ndio nawaza nitafikeje msibani.
Aya, mimi nilikuwa na kibalance hapa kidogo, hiki hapa kitakusaidia.
Eti
Pia.
nashukuru bana.
Aya, pole.
Nashukuru. Maisha yameenda. Sasa hela waga hazitoshi. Japokuwa nilisema kwamba mmoja akiongezeka, na sasa niseme kwamba mmoja angeongezeka. Ana nimepewa 2000 huku elfu ngapi, nikijumlisha na hii inakuwa hela kadhaa. Basi inabidi nikome angalau hata mmoja wa mwisho nikale raha duniani. Afu hii mbinu nimeona ni mbinu nzuri sana. Kama mtu kukaa tu kwenye jua kali hivi na kuanza kudeshi kulialia. Afu yule binti alianzisha kuniletea mbinu nzuri sana. Kila siku waga nalia hela, hela. Kumbe mbinu ya kuingiza hela ipo. Sasa hapa tafute wa mwisho. Kipatikana hata buku, mambo yanaenda. Msiba jamani, msiba, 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 msiba. Mimi nilikuwa nampenda kweli, yani babangu nilikuwa nampenda kweli yani. Yani baba nilikuwa nampenda kweli kweli. Amekufa kifo yani cha kusikitisha kweli yani.
Baba vipi?
We vipi?
Kwema rafiki yangu.
Shwari lakini.
Kwema kwema.
Mbona kama vile kuna masikitiko sana?
Mbona lia?
Kuna amani?
Amani hamna.
Amani hamna?
Amani hamna.
Imekuwaje?
Msiba.
Msiba?
Na msiba, patwa na msiba.
Umepata msiba wa wapi?
Nimefiwa baba mzazi, yani amekufa baba mzazi amekufa. Ni rafiki yangu yani.
Leo leo hii.
Leo leo.
Saa ngapi?
Ilikuwa mida kama ya saa, nimepigiwa simu yani hata sielewi, nimepigiwa simu msiba, nimepigiwa simu msiba.
Ni wapi kabisa?
Ni nanili kabisa kule Kisao, kule Kisao.
Sasa
Nauli ya kunifikisha kwa sasa sina.
nauli ya kukufikisha hapo ndio hakuna.
Nauli ya kunifikisha kwa sina. Baba mzazi ndo amefariki, baba mzazi.
Wewe unatakiwa shilingi ngapi?
Hata sijajua sasa nitasema kwamba shilingi ngapi wakati sina hela yoyote. Ila nauli ya kwenda kule nikipigia hesabu. Sasa nitapigiaje hesabu hata hela sina?
Na maana wewe hata shilingi 2000 hauna.
Sina. Sina. Jana tu nilikuwa nimeemea mzigo kule. Nimeweka ndani. Sasa hela yote nilikuwa nimeshaifanyia kazi ndo nimepewa taarifa za kifo leo leo.
Sasa we, mimi nafahamu wewe ni rafiki yangu kabisa wa ukweli. Alafu ni rafiki yangu kabisa wa damu. Sasa ngoja nikusaidie kitu kimoja, nikusaidie shilingi 5,000 ya kwenda wapi? Ya kwenda kwenye msiba.
Rafiki yangu kweli?
Hii hapa shilingi 5,000 ili uweze kufika wapi? Uweze kufika kwenye msiba.
Chozi la mwanaume ni gumu kutoka, lakini hapa na maumivu.
Una maumivu.
Yaani rafiki yangu.
Shika sasa pesa, sio kwamba ninakutania, shika pesa.
Rafiki yangu.
Ngoja na mimi nikusaidie 2000 ili uchange change kidogo.
Kweli?
Halafu sisi inatakiwa tusubiri kidogo ili twende tukajiandae, ili twende wote wapi? Kwenye msiba, kwa sababu baba kabisa, baba ndiye amefariki baba.
Baba mzazi amefariki.
Hauwezi kwenda peke yako, na sisi twende tukajiandae ili tufanyeje?
Msiba, msiba.
Tuje twende wapi?
Msiba. Msiba.
Tuje tusindikizane kwenda.
Mfanye haraka sasa.
Haya.
Kwani wasubiri hapa hapa? Haya. Sasa hii sasa limeguma hili. Sasa wajua nisindikize kwenda msibani wakati mimi nina mipango zangu. Sasa Ende jote tena kwenye msiba wakati mimi sina msiba wote. Hapa sasa nibadilishe mazingira nikalilie pengine au hamna. Matokeo yake mwishoni watanikuta, mwishoni wanikute njiani, wananili waninyang'anye hela zote. Cha muhimu si mjini mipango. Sasa ngoja nikazifanyie mipango yake. Au tena niwahi nisianze kujiongelesha ongelesha tu hapa, kumbe safari wameshaanza kurudi. Unaona bana? Nilikuwa sina mia hata ambayo eti nasema niende nyumbani nikafanyeje wakati mipango ya kuingiza hela kumbe ipo. Yule wa kwanza alinipa kaenda hivi. Yule wa pili sijui alienda wapi, walienda huko huko. Ila kama walienda hivi. Si huku ameenda kwa mmoja. Kwa hiyo ni bahati nasibu kukutana kwa sababu ni kwenye watu wengi. Ila huku ndo wameenda wengi.
Nimekwambia kwamba naenda kwenye msiba, tulikuwa tunaenda kujiandaa ili twende wote kwenye msiba. Sasa hapa sasa hivi yupo sasa hivi ameenda wapi?
Labda atakuwa ametangulia.
Sasa kama ametangulia bwana tatu watu chako.
Fresh.
Inatakiwa tufanye.
Omi.
Naambie.
Niambie habari za siku. Karibu, karibu, karibu mteja, karibu Omi wangu jamani.
Kwema kabisa. Asante bana.
Wewe leo umekimbia siku hizi hata sikuoni.
Bana mimi nipo tu.
Au umeishiwa hela nini?
Hamna maisha tu.
Karibu nikuhudumie.
Nihudumie.
Nikuhudumie chakula gani?
Hebu niletee wali nyama.
Ehe.
Nyama aliyekangwa.
Ehe.
Niletee na soda.
Okay, yana kukubariki yani wewe ukija. Yaani acha kabisa nakukubali sana.
Si unajua bana, harakati za hapa na pale bana.
Huyu sioni yeye hata hajaenda msibani. Kila kuna watu hawanaga akili. Anazurura zurura tu wakati wa saa anataka msiba. Safi vipi?
Mzima.
Safi.
Watoka wapi?
Natoka kule kule chini kule.
Ah, vipi?
Una habari gani?
Sina habari.
Yule nani yule?
Nani?
Ominei amefiwa na mtoto wake.
Omine. Mtoto wake? Mimi ameniambia amefiwa na shangazi yake.
Shangazi yake? Alafu nimeona pale kwenye ile hoteli ya pale hivi anaingia humo hoteli kwa ile ya
Wapi? Anaingia hotelini? Mimi nadhani ameshaenda.
bado yupo.
Hem, twende. Twende kwa tukamuone.
Kweli.
Wewe bwana kukubali wewe.
Ndio basi muda mwingi. Nijuago unavyokula wewe.
Leo ni kawaida.
Haya.
Haya wewe wangu unanijali sana. Niwaishe.
Umesema na nyama eti? Na nyama?
Nyama. Iliyo kangwa.
Ile kango. Naona penda vitamu.
Fanya hivyo basi.
Ngoja nilete open la kwanza. Sioni. Akufungulia kwa mdomo. Nenda nyama. Hey, bestie, mambo wao. Niambie. Jamani, uko poa? Marahaba, ujambo? Za siku nyingi. Unajua niko nampelekea pasta Omi chakula sija kakasirika.
Omi?
Omi ndio.
Omi gani?
Huyu huyu naye mjua, huyu huyu anayeniwaga hivi paki paki nini yule msanii.
Sasa amefiwa?
Amefiwa? Wewe ngoja nimpelekee. Amefiwa.
Kwanza kulikoni? Na habari. Jo. Hivi ikatika ya huyu kabisa, mimi amenidanganya hivi kwamba nimefiwa, kwamba amefiwa baba yake, lakini amekuja, lakini ametoka humu
Aise, mimi hapa ameniambia hivi amefiwa shangazi yake, nimempa shilingi 4,000.
shangazi yake. Mimi hapa nilipo kabisa nimemchangia shilingi 5,000 hapo na rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu, ila huyo rafiki yangu hapo nilikuwa ila ngoja niwaambie sasa, rafiki yangu ambaye nilikuwa naye naye akajitoka shilingi 2,000 kametoka kwenye daradara kabisa, naye akampatia kwamba tufanyeje, twende nyumbani tukavae.
Aise, yani hela yangu nimeisotea, alafu jamaa anakuja kula. Aise, sasa huyu kitu kimoja ni hivi, tulieni.
Unaona, twende nyumbani tukavae.
Kitu kimoja ni hivi, huyu tunamuingilia huyu, hela zetu atatupa, asipotupa tutajua la kufanya.
Alipotoka
Umesikia? We, yani nimeshakuelewa. Sasa cha msingi ndio hicho.
sasa tumufate.
Umesikia?
Niletee open.
Omine. Tulia hapo hapo. Hapa ndo msibani. Hapa ndo msibani. Hapa ndo msibani.
Sasa rafiki yangu.
Hapa ndo msibani.
Namalizia kula.
Tulia, hapa ndo msibani. Ina maana si hatujui kula.
Rafiki yangu, hivi utaenda msibani bila kula?
Hiyo hamna.
Sikiliza.
Wewe tulia kwanza, tulia.
Alafu wewe inaweza kuwa umeshazoea. Inaweza kuwa umeshazoea wewe.
Wewe sikia, tulia. Wewe huyu umemdanganyaje?
Sura chai mhudumu.
Wewe huyu umemdanganyaje?
Huyu. Sasa huyu.
Sio sasa, ongea fast.
Sogeza kaki.
Oa, usiwe tapeli, umesikia?
Jamaa.
Hey, mimi ndo munda.
Tuheshimiane kwenye
Kaa kwanza.
Inatakiwa tuambie
kula.
Kaa, huyu umemwambiaje?
vizuri. Inatakiwa tuambie vizuri.
Umefiwa na nani huyu umemwambia?
Niache sasa nikwambie vizuri.
Umemwambiaje?
Kwenye kula tuheshimiane.
Sema kwanza umemwambiaje?
Nimemwambia hivi. Nimemwambia kwamba ninatoka safari zangu.
Ina maana wewe ndio unajua kuleti.
Kwenye jamani, unakula mimi bado sijala hata moja.
Inatakiwa tuambie vizuri. Inatakiwa tuambie vizuri.
Ameniambiaje? Ameniambia nini? Alikuwa mtoto wake afa shangaa nakuta hapa.
Amekwambia?
Alikuwa mtoto wake.
Tulia.
Mimi mwenyewe nilimkuta amekaa kwenye msiba.
Tulia wapi?
Nikamuuliza kwamba vipi? Akaniambia kafiwa.
Kaa.
Mimi mwenyewe nilikuwa na rafiki yangu. Nimekuta amekaa amesikitika, akamuuliza kwamba kulikoni? Akaniambia hivi kwamba nimefiwa na baba.
Hukunielewa.
Sikukuelewa yani, sikukuelewa ya wapi wakati nilikuuliza mara mbili mara mbili kwamba wewe
Sema vizuri, sema. Sema.
Jamani, hebu sikilizeni jamani.
imekuwaje?
Huyu ndio yule Omi nayemjua mimi, Omi Sharobaro wa msiba ili apate pesa.
Yaani na mimi nashangaa huyu alikuwa ni rafiki yangu kabisa, alikuwa rafiki yangu.
Sasa
Wasikie, huyu dawa yake nini?
sasa unafunza
Urafiki wa kwa tunadanganya na rafiki yangu.
Dawa yako nini?
Akiache chakula huyu.
Sikiliza.
Ndio dawa.
Sikilizeni.
Em kisha kisha uone.
Hela za msibani anatupa.
Wewe una
Em fanye.
Hela za msibani.
Chakula atakilipia huyu
ila wewe naona huna. Ila wewe naona huna aibu kabisa.
Hela za
Nidanganya nilikuwa na rafiki yangu.
Wewe mhudumu unasema kwamba mara sijui.
Bora kama angekuwa na shida na hela angesema.
Hadi na mimi nimeshangaa ninavyokufahamu wewe, yaani wewe ni
Ungana.
Hebu
wa kula hela za msiba.
Mimi siwezi kukaa, mimi siwezi kukaa, mimi siwezi kukaa.
sikiliza.
Unasingizia msiba.
Sikiliza.
Mimi siwezi kukaa.
Hebu sikiliza sasa. Sikiliza jamani.
Mimi siwezi kukaa.
Jamani.
Sikiliza.
Hapa wacha kusikiliza wewe kufanyaje? Cha muhimu umefiwa au hujafiwa.
Weka hapo tuambie vizuri.
Sasa ni hivi.
Umefiwa hujafiwa?
Umefiwa mtoto, umefiwa baba, umefiwa shangazi.
Vizuri.
Omi nayekujua mimi ni wakula hela za msiba, wewe unasingizia
Sikiliza.
Maana
na msiba.
Wewe, hasira hizo nazo unafanya nini bado hapa?
kusaidia sio kudanganya msiba. Msiba ni jambo kubwa.
Si nyama yangu.
Wafanya nini hapa?
Alafu wewe nilikuona ulikula nyama yangu.
Unafanya nini? Hizi nyama ni zako, hela ni yako.
Sasa ameagiza nani? Ameagiza nani?
Hata kama umeagiza unyang'anye na hizo hela.
Hivi wewe.
Leta hizo hela sasa.
Siku hizi unafunga kwamba una msiba.
Poa, changamka, changamka basi.
Kumbe na msiba haupo, unatumia kwamba upate mbinu ya kupata chakula cha kweli.
Hapa tulia, tulia. Hivi vitu vya watu hivi.
Sasa mhudumu atalipa huyo.
Achia. Unaenda wapi?
Atalipa huyo.
Jamani, vipi?
Jamani.
Huyu mtu ni aje?
Huyu kweli huyu, yani siku hizi ameshakuwa mtapeli huyu.
Ngoja niendelee na shughuli.
Jamani.
Jamani.
Nimeishiwa na pumzi.
Hapo ndo unanilipa sasa.
Na kulipaje?
Unanilipa maana hajalipa.
Kwa maana mimi ndio nimeagiza.
Hujaagiza lakini simeanza kukila. Lazima ukilipe.
Jamani, kuna watu.
Sikilizeni hapa, lazima nilipe maana ndio kashaanza kukila hivyo chakula.
Unasikia sister?
Mimi siwezi kulishwa shoti.
Sister Hii ni hela yangu, unasikia?
Hapa. Hapa. Iko wapi?
Kwa hiyo unataka uombe hela mara mbili.
Sijalipa bado. Sijalipa hela ya soda.
Unataka uombe hela mara mbili.
Sikiliza, sijalipa hela ya soda, ya chakula, sijalipa hela ya nyama.
Utajua mwenyewe, unasikia?
5,000.
Sisi tutavurugana.